Himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke, has been hanging around, of course, with the one and only Goliath of Bungoma live on the show. What are this on the other side? Of course, DJ Slice on the other side as well. Kabla tuende kwenye break, ulikuwa unaniambia sasa mkaanza kushoot videos. Videos zikaanza kwenda viral. Watu wakaanza ku confuse.
Yeah. So wakati vile watu walianza confuse wakisema Goliath wa Bungoma amekuja kuingilia nini ya Bradley, ni wanasemanga aje?
Nyota yake.
Nyota ya Bradley, unaona? So mimi nikasema hakuna vile nimeingilia nyota ya Bradley.
Kila mtu ni mrefu.
Kila mtu ni mrefu. Mungu mwenye aliumba Bradley ndiye aliumba nani?
Goliath.
Goliath. Na so hii ikakuja kasema Bradley akasema si brother yangu. Kasema tukutane, ikashindikana. Hatukukutana. Bradley akasema
Nani alisuggest mkutane? Wewe.
Sisi wote tu ilikuwa inastahili tukutane kwa sababu ilikuwa for, unajua mimi nikikosa wanaweza shika ni Bradley, ama Bradley akikosa wanaweza nishika mimi.
Ilikuwa sasa mkutane.
Hata paka saa hii hawajajua Bradley ni nani, Goliath ni nani, kwa sababu in the same tunafanana kila mahali.
Ni nani? Kwa hiyo mnafanana kila mahali mpaka najiuliza.
Kila mahali tunafanana the same, hawezi tofautisha.
Ebu Nick niweke picha moja hapo because you guys literally look alike.
Yeah, tunafanana exactly, hakuna tofauti. Ukiona mguu is the same, ukiona mguu the same, kichwa the same, exactly kila kitu.
Ona, si ona vile mnafanana akina kweli yeye mnafanana.
Yes, exactly ndio hiyo.
Ah, haya toa hiyo. Toa hiyo tusianze kwa haya sawa Nick. So wakati mlijaribu kutana, wewe ulikuwa tayari?
Mimi nilikuwa tayari tukutane. Kwa tayari tukutane. Hata brother akakuja kunipigia simu. Mwenyewe alinipigia simu. Kasema niaje Brian, nikasema poa. Kasema nakupigia simu haupatikani, shida nini? Nikasema sina simu. Akasema nitakuletea simu.
So bado mnangoja mkutane.
Bado tunaongoja tukutane, lakini hatujai kutana.
Lakini kwa simu mnaongea.
Kwa simu tulikuwa tunaongea, lakini mawasiliano ikakatika, siku hizi hatuongei.
Ikakatika.
Yeah.
Now, tukisonga kwa hiyo. Unajua sasa hii na Mungu amekubariki, mambo inaenda ikipanda, ukikaa vizuri. Sasa unajua kuna wakati pia una have some fun. Sasa hii wakati umetulia huko kazini pale ukiuza magari, ni nini sasa hii wakati unatulia, ni nini unafanya ya kujifurahisha?
So kuna kitu nitakuwa narudi tu nyuma kidogo, niombe niongee kidogo.
Ni sawa, ni sawa.
Sasa naomba nafasi niongee kwa sababu yenye Mungu ananitendea ama yenye imekuwa maisha nimepitia, lazima niongee tu si.
Ni sawa, ni sawa mwami. Ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
So wakati nikuja nikarudi Bungoma, nikakuja Nairobi. Wacha nichukue tu ka historia yangu kidogo tu kusoma tu.
Ni sawa.
Nikakuja nikarudi Nairobi. So wakati nirudi Nairobi, nikakuja nikaalikwa na nini mkubwa mwenye anaitwa Obina. Anaitwa Obina ama Obina?
Obina, ndugu yangu huyo.
Obina. Obina ndugu yako. Sawa, kukuja kuna msichana anaitwa Kawera.
Kawera simjui, Obina namjua.
Huyo msichana anaitwa Kawera alikuja aka organize kwa anataka kuwa manager wangu. Hata akataka tufanye kila kitu. Agreement ikafika mahali tusaini akuwe kama manager wangu, lakini kasema hapana, hatuwezi sign kitu ama hatuwezi fanya kitu yenye itakuwa 100% ama perfect ama hatujaongea vile natakana. Akasema Obina amekurequest uende kwa interview yake vile mimi umenirequest hapa kwako. So wakati tulienda huko, Mr. Obina akatukaribisha, tukakaa kini. Akaniuliza maswali, kuna maswali yenye aliniuliza by the way, lakini sijui ilikuwa neema kwa Mungu apite hivyo ama ilikuwa aje, lakini penyako mimi namuombea amani ama namuombea, yani namuombea mazuri penyako, mimi sina ubaya naye. Wakati yenye alikuwa ameniambia nirudi Bungoma, na nyewe si kurudi Bungoma.
Na nini kwa.
Na hiyo ndiyo aliniambia nitoende Bungoma. Wakati nilitoka hapo kwake, nikaenda hapo, nikaenda town Afya Center. Nikakuwa kama niko naitwa stranded ama stranded. Inaitwa stranded ama stranded. So wakati nilikuwa hapo nikatengeneza video yangu kadi nilitoka kwake. Katengeneza video, alafu ikakuja hiyo video ikaonekana na naitwa Mr.
Mosiria Geoffrey.
Moshira Geoffrey Masingira wa Nairobi, wa Masingira.
Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira. Alikuwa amekaa kwa hii kiti tu last week. Rafiki yangu sana.
Akakuja akanitafuta akanipigia simu. Goliath, uko wapi?
Mwambie nika Afya Center. I think saa 4 ya usiku nilikuwa na jamaa anaitwa Titus, nilikuwa nakaa na yeye hapo Kayole. Kwa jamaa alikuwa amenichukua nakaa hapo na yeye Titus. Anatoka huko Kitale. So akanitafuta nikakuja hapo Tao, akaniuliza, nikamwambia nilikuwa paka na bagi kwa mgongo, hiyo video niko nayo, nikamwambia yeah, nimeshindwa nirudi Bungoma.
Yaani ushaamua sasa lano kaduka narudi nyumbani.
Hata sikuwa na fare. Mr. Mashiria akanisaidia akasema, tukakuwa hapo, akanisaidia akanitafutia nyumba nikalala, nikapumzika, ikafika asubuhi.
Oh.
Mr. Mashiria, Mungu amfungulie njia sana, amfungulie njia na amtendee makubwa sana kwa maisha yake na yangu.
There are still good men outside here.
So ikafika asubuhi, akakuja akaniokanazia mahali kunipeleka mahali kama naweza pata usaidizi, hata kupata penye naweza lala ama naweza kaa. So ikakuwa life hivyo, akakuja akaniorganize na huyu mdosi anaitwa Charles. Ako na hizi mambo za Tushinda Bet. Sio kama ulionako kwa kampuni ya Tushinda Bet.
Kuna moja nilikuwa na ndani.
Ya, ni huyo mdosi akakuja akasikia vilio zenye zilikuwa, akaniokolea 1, 2, 3 vile tulikuwa na yeye. Then hapo hapo tukikuwa tu TikTok. Kwa, yani kwa miujiza ya Mungu on TikTok. Oi Mungu ni miujiza. Nikwambia hiyo story ni Mungu ba. Ni sawa tu bro. Kuja nikapata rafiki yangu TikTok anaitwa Patrick. Tukiwa tu TikTok. Kwanza alikuja nikiwa TikTok akanitumia flowers karibu ya 3000 flowers tu. Kama unaonanga flowers yenye natuma TikTok. Akanitumia mingi sana. Na akaniambia Goliath, siku fulani nitafute. Wakati nilimtafuta penye alikuwa, ndio siku nilipata kazi, ndio simu mambo yangu ilikuwa mzuri. Na tuko hapa anaitwa Patrick, anaweza hata kuja tu hapa wasalimu tu.
Patrick, just come and say hi. I think it's important you should be celebrated for being among the few men who stand by. I know you're not supposed to be the interview, but I think it's good.
Patrick, may God bless you. Yeah.
Guys, this is the man who has been standing with Goliath in this town.
Yes.
Bro, a good heart will always be rewarded.
Thank you so much.
May God bless you.
God bless you too.
Asante sana. Haya. Goliath, tukimaliza.
So nilikuwa kupitia katika Patrick, akakuja nikaenda, yeye ndiye alinilipia Uber kuelekea katika mahali alipo anafanya kazi inaitwa Kasoko Village Market Mall, www.kasoko.net. Ndio Patrick aliniita nikafika hapo, ndio nilianza kazi kunipeleka kwa mdosi Mr. Felix Limo.
So sasa unaishi maisha.
Niachie kazi. Bro, mama, nakwambia story ni mingi ndugu yangu, ya, nakwambia story ni mingi, nakwambia story mingi, story mingi, story mingi.
Alafu naambiwa time inaisha, naambiwa time inaisha, naambiwa time. Shida naona niambia time inaisha. Wewe siku hizi unaendanga concert, dunda, sherehe, siku hizi unaenda sherehe.
Yaani kila kitu. Unaona? Hata sikuwa nalalia kitanda yenye natosha, lakini sasa ukikuja kwangu bro.
Hey.
Hey. Huyu mmoja jamaa bado. Bado. Eh?
Unasema sasa hivi unatoshea kwa kitanda.
Saa hii natalala kitanda yenye natosha, siwezi jikunja, siwezi fanya nini. Mattress exactly kila kitu niko. Nilikuwa na nyumba naisha na nyumba ya bed sita, sasa naishi one bedroom.
Kwa bedroom unatoshea.
Yeah. Eh?
Goliath, naambiwa time yetu imeisha.
Yes?
But I celebrate you na kuombea sana. Mungu amekuweka wakati huu kwa ajili ya familia yako.
Amen. Asante.
Unaelewa?
Yeah.
Wewe ndio David, wewe ndio David, Daudi wa familia yako.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ukisonga ukisonga usijaribu kusahau mafuta ilitafuta kwa familia mzima, wewe ndio imemwagikia.
Yeah. Asante.
Na usijaribu kurudi nyumbani.
Yeah, siwezi.
Mungu, safari kitabu ya Mungu haiendangi na nyumba, inaendanga na wapi?
Yeah. Mbele.
Unakazana mpaka unasukuma mpaka mwisho.
Asante.
Na hakuna binadamu asiwahi kuambia kwamba wewe hautoshi.
Yeah.
You are who you think you are. You are the Goliath.
Yeah. Yes, that is good.
Sawa sawa. Na mimi sasa, mimi na mkubwa wako tuko na urafiki tumetengeneza.
Sawa sawa. Yeah.
Kila wakati unahitaji ndugu yako hapa Nairobi wa kuchunga. Mimi nachunganga Waluya wote Nairobi. Akina demu wa Facebook mulamua wote wanajuanga ndugu yao mkubwa ni nani? Ofweneke. Wanajua tukiwa na shida tunapiga Ofweneke.
Yes.
Na mtu asikuguze.
Sawa bro.
Sawa sawa.
Sawa.
Ladies and gentlemen, what? The guy can now sleep on a full bed. Kiatu ndo hiyo. Hey!
Mpaka na socks.
Hebu
Buda.
Ai! Yaani hata hebu mkono, hebu mkono. Hebu, ye. We. Hata nika wai. Huyu asikaribie demu yangu. Huyu asikaribie demu yangu. Ukipata Goliath na bibi yako, omba msamaha. Apologize, apologize.
Yeah.
Ladies and gentlemen, it has been such an amazing one. Thanks so much to Water These, DJ Slice, and of course, Goliath, and to all the friends and the men, the real men who have stood by a fellow man and have fueled his dreams, have fueled his ambitions, and have played a big deal, of course, in him continuing the fulfillment of his destiny. We can only stand by you. Najua ni mrefu kutushinda, lakini ujue uko na mandugu hapa nyuma yako tumekusimamia.
Sawa sana.
Wakati huko chini uone wenye wanakupiga teke wa kuteguka, si tuko hapa chini yako.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa sawa sana.
Ladies and gentlemen, see you again next week same time. Only on TV47, your home of untold stories. Dr. Ofweneke is my name, the eagle himself, the Duke of Kakamega. Hi. Tuchape muziki tukimaliza. Tuchape muziki tukimaliza.